LATRA, mimi ni mdau na declare interest, mimi ni mdau wa usafirishaji. Kama kuna sehemu Mheshimiwa Waziri inahitaji kutusaidia ni hasa wasafirishaji wa mabasi. Na nimefurahi sana ushauri wa kamati kwamba tumuombe LATRA ageuka kuwa mlezi. Sasa hivi kwa sasa LATRA ndo tatizo, chanzo kikubwa cha watu kufilisika kwenye transport ya mabasi. Nataka nikupe mfano Mheshimiwa. Sasa hivi kuna shilingi 5 kila tiketi moja unayokata. Mimi kwa mfano kwenye basi utakata tiketi shilingi 10,000. Kuna wapiga debe, kuna nini, kuna nini, mpaka inafika pesa kwako unatakiwa upate labda 7,000. Shilingi 5 lazima iende na LATRA kwenye 10,000 ile ile. Lakini mheshimiwa, ukitoka tu mita 100 ukikumbana na tatizo, labda umezidisha abiria au hakufunga mkanda au huna dustbin, unapigwa tena 250,000. Sasa nikuulize mheshimiwa, mimi natoa mfano mdogo, tunaye mkurugenzi wa madawa ya kulevya, tunaona kazi nzuri anavyofanya. Angekuwa anashirikiana na watu wa madawa ya kulevya, wanampa kahera kidogo, ataenda kuwatangaza. Wewe huku tumegawana shilingi 5, umenikuta tuna kosa la dustbin tena unachukua hela zote. Sasa nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, LATRA ageuke kama chombo cha kumkuza mfanyabiashara, sio kugeuka kutega uchumi cha serikali. Nikuombe sana Mheshimiwa, yako matatizo mengi ambayo wewe mwenyewe umeona juzi baada ya matatizo ya mafuta, sisi tumekubali kukaa na serikali kujitolea kula hasara, lakini tatizo LATRA kila kitu. Mfano mwingine Mheshimiwa, kondakta ambao sisi tunachukua watu wa darasa la 7 kwa sababu mishahara ni midogo. Kondakta anatakiwa akasome, anasoma analipa 300,000 apewe cheti cha ukondakta. Akipata kile cheti, ukimfukuza ukondakta, akienda kukisajili serikalini cheti hakitambuliki. Sasa hiyo ni kazi gani? Ukipeleka kwa Kiamba asajili cheti chake kama cha form 4 naye apate chochote, anaambiwa wewe hujasoma, umeshachukua 300,000 yake. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, tulizingatie hilo kwamba LATRA ikigeuka kama chombo cha kuwasaidia wasafirishaji wa mabasi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana.